Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa taarifa kuwa mtuhumiwa Daines Paul Mwashambo, umri miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mwashese, aliyekuwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mbeya, amefariki dunia tarehe 9 Machi 2024 majira ya saa 10 na dakika 15 za jioni. Awali Machi 5 mwaka huu, mtuhumiwa huyu Daines Paul Mwashambo akiwa nyumbani kwake kijijini Mwashese eneo la Ilungu, aliwanywesha watoto wake wawili dawa ya kuulia magugu aina ya Pea Force. Watoto wake hao wawili wote aliweza kuwasababishia vifo vyao na kisha yeye mwenyewe pia kunywa hiyo sumu ambayo ilipelekea yeye pia kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Mbeya kwa matibabu. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa, ilipofika tarehe 9 mwezi Machi 2024 akiwa chini ya ulinzi wa polisi pia aliweza kufariki dunia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.